Zinawekwa kwenye app yao. Kwa kweli iko vipi? Kuna strong management ambayo tumetengeneza kuzuia kitu?
Yeah, kwanza yani umeongea kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana kwa sababu hizo ndo changamoto ambazo watu wengi tunazipitia. Hata YouTube huko nafikiri watakuwa watu wanazipitia pia. Watu wanachukua content ambazo sio za kwao, wana upload ili waweze kupata views na vitu kama hivyo. Lakini kwenye upande wa filamu zetu, ndio maana sikutaka kutumia developer ambaye ana uwezo mdogo. Niliamua kutafuta developer ambaye ametoka Philippines kwa maana ya kuweza ku maintain ile security ya application. Kiasi kwamba kuna hata ukitaka kufanya screenshot tu kwenye simu yako ukiwa ndani ya filamu zetu hapo huwezi kufanya screenshot. Yaani huwezi hata ku screenshot.
Kwa nini?
Hiyo ni teknolojia ambayo imetumika kutengenezea hiyo application, kwa maana ya kwamba changamoto ambazo zipo watu wana uta shoot film. Kwa mfano mimi kwenye filamu zetu nilivyopata idea ya kutengeneza application ya filamu zetu, nilikutana na jamaa mmoja anaitwa Isalito Mwakalindile ambaye ni best actor mwaka 2021 ambaye alichukua tuzo bodi ya filamu, zile tuzo za bodi ya filamu mwaka jana. Yeah. Nilikutana naye akanipa idea ya movie yake inaitwa Mlinzi. Tukaishoot ile movie. Of course ndani ya hiyo movie nimevunja gari zangu mbili. Hii gari nimevunja kioo pamoja na ile pale BMW 7 series ile pale.
Ni gari yako mzee?
Hii ya kwangu pamoja na ile pale. Kwa hiyo alirushwa mtu pale kwenye kioo kwa maana ya kuweza kuleta uhalisia, kwa sababu ile ni movie ambayo ni action, ile ni action mwanzo mwisho. Ni action. Kwa hiyo ukiangalia unaweza ukatengeneza movie ya hivyo ya gharama kubwa, budget kubwa, lakini ukienda kuweka kwenye application watu wanakuja wana screen record, wanaenda kuweka YouTube. Kwa hiyo application hiyo movie ya filamu ya Mlinzi huwezi kuiona popote mpaka so far iko kwenye application yangu tu. Kwa kama security yake ingekuwa weak, ina maana mpaka so far tayari ungekuta iko YouTube. Lakini YouTube inapatikana tu trailer ambayo lipo kwenye YouTube channel ya Isalito mwenyewe ambaye niliona tu aweke yeye, ingawa sisi tunao YouTube yetu kama filamu zetu, lakini tunaweka kwenye application tu. Kwa product zetu zote tunaziweka kwenye application peke yake. Kwa hiyo tunazo movie nyingi ambazo tumesha shoot mpaka so far, nyingine bado hatujazi release. Nafikiri nitawaita official kwa maana ya kuja ku launch sasa kampuni kama kampuni kuja kuizindua rasmi, lakini mpaka so far tunazo kazi kadhaa. Tumefanya na Niva, tumefanya na Nagwa, tunafanya na kina Mkojani, tunafanya na kina Tin White. Kwa mimi nawalipa, tunaingia location kwa sababu na vifaa vyote vya studio vya production na kila kitu, tuna shoot movie mwanzo mwisho. Ana edit ambaye ni producer wangu ambaye anaitwa David kutoka Mbeya. Huyo David ameshinda tuzo ya best actor, best producer kwenye chuo cha sanaa Bagamoyo. Amesoma Tasuba pale Bagamoyo, anaitwa David. Yes, huyo ndo ambaye ni DOP ambaye ana shoot na ana edit, anafanya kila kitu. Kwa hiyo sisi hatudukui filamu za watu, tunaingia location, tuna shoot story mwanzo mwisho, tunatoka na movie ambayo ina viwango tunavyotaka sisi.
Sawa. So far soko la film this time, tuseme short films limekuwa gumu sana. Tunaona watu wengi wamekimbilia sana kwenye series. Tunaona Azam, DSTV nini wanajaribu kusogeza vijana, wanatoa pesa na nini. Haikuokopeshi kuendelea kufanya kazi?
Unajua changamoto iliyokuwepo ni moja. Mimi nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimechukua degree ya mambo ya uchumi na takwimu. Hiyo ndio degree niliyosomea mimi, uchumi na takwimu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa na uwezo wa kwenda kutafuta ajira popote pale. Niliamua kuachana na ajira nijiajiri. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa naamini kuna opportunity huku chini watu hawazioni. Kwa hiyo DSTV wapo wanachukua series, watu wana give up kufanya single movie, wanafanya series. Soko wanalolitegemea ni Azam, DSTV. Lakini mimi nime come up na idea ambayo ni tofauti. Nikaona nitengeneze application ya filamu zetu. Kazi zangu zote ambazo nitakuwa na shoot na kazi za wasanii ambazo zitakuwa zina viwango, nitakuwa nazinunua kama ambavyo ananunua Azam, kama ambavyo ananunua DSTV, afu naziweka ndani ya application ya filamu zetu. Kwa hiyo Watanzania ambao walikuwa na depend soko la Azam na DSTV watapata soko jingine la filamu zetu app. Kwa hiyo utakuwa unaweza kuweka application yako ndani ya ukaweka movie yako ndani ya application yangu, then wata stream watu, nitakuwa paid na mimi nitamlipa aliye produce.
Sawa. Swali la mwisho. Umezungumza fresh sana kuhusiana na kufanya kazi na kidogo watu ambao washa penetrate, washajipambania sana, this time wanaonekana. Kwa lugha ya kawaida tunaita mastar. Kuna ugumu kiasi gani kufanya nao kazi?
Kuna some of romance mtaani kwa watu ambao hawafahamu, wanaona kama ni watu wanaoringa, watu wanaojisikia, mfano kina Gabo, labda kina Duma, labda kina Irene Uwoya. Mtu ana just imagine kwamba nikimtaka Irene so chini ya milioni 10, 15, wewe unawezaje kufanya nao kazi?
Kwanza mimi nachokiamini ni kwamba katika soko la Bongo Movie sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akawa anavimba au analinga, kwa sababu ukiona mtu anafanya filamu ni msanii, ina maana sanaa ndio kitu ambacho anakitegemea kumuingizia kipato. Kwa hiyo akivimba, that means kwamba investor au mwekezaji yoyote ambaye anataka ainvest kwake ili apate filamu hataweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo ukiona msanii anavimba, ina maana huyo hajitambui, haamini bado kama sanaa ni kitu ambacho kinaweza kumuingizia kipato. Kwa hiyo
Lakini ni kwenye kutengeneza brand.
mimi sijakutana na mtu ambaye anavimba nikitaka kufanya naye kazi. Wote ambao nilitaka kufanya nao kazi, Senator Msungu nilizungumza naye, wote wako willing na wako tayari kufanya kazi kadri tu ya makubaliano, na wanaongeleka. Yani unaweza ukabargain naye mpaka mkafikia makubaliano mkafanya kazi.